Mtazamaji, umewahi kufikiria iwapo kungekuwa na namna ya kusafirisha damu, dawa na hata chanjo katika maeneo yasiyo na barabara au hata maeneo yaliyo na upungufu wa vifaa hivi hospitalini?
Basi nchi ya Rwanda imejiweka kwenye ramani barani Afrika baada ya kuanzisha namna ya kusafirisha damu na hata dawa kupitia ndege ndogo aina ya drone katika maeneo haya.
Saida Swaleh alizuru kituo hicho na kutuandalia makala yafuatayo.
Airspace is clear, water is clear. We have
Unapotazama kifaa hiki kikipaa hewani, utadhani ni cha mtoto cha kuchezea, lakini huenda mzigo unaobebwa ndani ukaokoa maisha. Hiki ni kituo cha Zipline kilichoko eneo la Muhanga nchini Rwanda. Kuwepo kwa kituo hiki kumeokoa maisha ya wengi nchini humo kupitia kifaa hiki.
And then if I zoom in,
Kifaa chenyewe kina muundo sawia na wa ndege, kwa kimombo kikifahamika kama drone. Wengine hukitumia kupiga picha au video kutoka angani, hupaa kwa kutumia umeme na bila rubani. Kampuni hii ya Zipline ikitengeneza drone kutoka Marekani na kukita kambi nchini Rwanda na hata Ghana kwa minajili ya kuokoa maisha.
We use small autonomous aircraft, so people call them drones, to deliver blood, medicines, vaccines, any kind of critical medical supplies to very far distances. We have like half of the business is the medical fulfillment side, dealing with medical packaging and products, and then that gets handed off to a flight operator once an order comes in. The flight operator puts it into an aircraft and puts it on a launcher. That launcher then launches the aircraft up to 100 kilometers an hour in about a third of a second, and it can fly up to about 80 kilometers away.
Serikali kupitia Wizara ya Afya imeipa kampuni ya Zipline kandarasi ya kufanya kazi hii ya usafirishaji. Kampuni hii hupokea taarifa kuhusu mojawapo ya hospitali inayohitaji dawa au damu kwa dharura. Hii leo hospitali inayohitaji usaidizi ikiwa umbali wa takriban kilomita 80 kutoka eneo hili.
The aircraft will then drop the package by a parachute and return back to home. And then at that point, the medical technician at the hospital or the health facility will retrieve the parachute package, and they land in an area that they designate to us. So we always land in the same spot.
Wakati wa usafiri wa hospitali inapokea ujumbe kuhusu mzigo ulioko njiani. Unapofika, mzigo huo unapokewa na wahudumu wa hospitali iliyohitaji damu au dawa hizo na kumpelekea mgonjwa.
Several, I guess, entities benefit. So the Ministry of Health benefits because it allows them to make all of their national stock available to every facility equally. But also the hospitals benefit because now they never run out of stock of anything. So anytime there's a shortage or something runs out, they can just order more and Zipline will deliver it to them. Also, if there's an emergency situation, if they have a patient that comes in and needs something life-saving in a critical emergency, the hospital can just ask for it and it's there in minutes.
Taifa la Rwanda lina takriban watu milioni 11. Kwa hivyo kusafirisha dawa na damu hadi hospitali zisizo mbali hufanyika kwa urahisi. Tofauti na ndege, drones huendelea na shughuli zake hata wakati ya hali ya anga inapokuwa sio ya kuridhisha.
There's two rainy seasons here in Rwanda, as there are many places here in Africa. And during those seasons, it could take, 5-6 hours or even a day if a road gets flooded and shut down to deliver medicines. And so if a patient comes in and there's not a particular blood type, we started with blood because it was the most urgent, then a doctor would have to drive in an ambulance to the central facility in Kigali. They'd have to requisition the products with paper forms, pick them up, and then drive them back. And that could take hours or, it could take a day.
Tayari kampuni ya Zipline Rwanda imekamilisha safari zaidi ya 11,500 kwa madhumuni ya kubadilisha sekta ya afya kwa kuhusisha teknolojia ya kisasa. Kampuni hii kushirikiana pakubwa na halmashauri ya usafiri wa angani nchini Rwanda.
The Civil Aviation Authority reviews all of these routes, and they also tell us what areas to avoid. They don't have to tell us what they are, they just have to tell us what areas to keep out of. We call them keep out zones. So, it could be a military base, it could be cell towers, it could be, some kind of like VIP area.
Wanawake wengi hufariki hususan wakati wa kujifungua wanapovuja damu nyingi na kukosa damu ya kuongezwa. Njia hii ya kusafirisha damu imepunguza pakubwa idadi ya kina mama wanaoaga dunia wanapojifungua, jambo ambalo ni la afueni kubwa kwao na jamii kwa jumla.
Saida Swaleh, Runinga ya Citizen, Muhanga nchini Rwanda.